Haya. Haya, Eldoret oye! Sasa nataka, wangapi wanataka kusikia sauti ya baba? Nione kwa mkono hapa. Jambo la kwanza, jambo la kwanza. Haya, nimesikia Eldoret oye! Eldoret TV, Eldoret Tialala. Mimi nasema hivi kwanza, hapa Eldoret na hapa Uasin Gishu na hapa Trans Nzoia ndio inafaa walishe wa Kenya huko Nairobi, si namna hiyo? Lakini hapa mambo ya mahindi imekwisha, mambo ya mbolea imekwisha. Watu wa hapa wamefanya wakuwe maskini, si namna hiyo? Watu wa hapa wamefanya maskini ama hawajafanya maskini? Lazima serikali ya baba na Azimio na serikali ya baba na mama warekebishe hapa Uasin Gishu, watu wakuwe tajiri tena vile walikuwa. Watu wa Uasin Gishu hawajakuwa maskini kwa hii miaka 10 kushinda miaka yoyote. Hii miaka 10 wamefanya maskini, si namna hiyo? Si mnawajua wale wamefanya hii maskini? Si ni watu hapa tu. Hawa ndio wamekula mahindi, hawa ndio wamekula mbolea, hawa ndio wamekula kila kitu na maji hata ya Garor na Morer. Ya pili, mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba sisi Wazimio ni watu ya kupenda amani. Tunataka Wakenya waishi pamoja kwa amani. Tunataka Wakenya watengamane, kila mtu aishi popote. Vile mimi naishi huko Migori, nimechaguliwa huko Migori. Lakini hatuwezi kubali vitisho. Umesikia hiyo? Hatuwezi kubali Wakenya wengine kutishwa. Miaka za kutisha Wakenya imeisha. Wakenya sasa wameerevuka, wako na katiba mpya, wako na institutions ambazo zinafanya kazi. Hakuna Mkenya atatishwa na Mkenya yote ataishi pale nataka. Ya mwisho, jana nimesikia mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huko kwetu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua, mimi nauliza nyinyi watu wa Eldoret kwanza, mtu ambaye ako serious anataka kuwa rais ya Kenya, anaweza chukua Rigathi Gachagua kama running mate yake? Anaweza chukua Rigathi Gachagua? Jana mimi nasikia ati anasema ati Uhuru Kenyatta anataka kuua, sijui vile baba yake ameua, sijui JM Kariuki, sijui nini. Mimi nataka kuambia nikiwa hapa Eldoret, Rigathi Gachagua, siku ile utaambia mimi nani ameua Yebei, nani ameua Kimei, nani ameua Msando, nani ameua Jacob Juma. Siku hiyo ndio nitajua wewe uko serious. Wacha hiyo ujinga yako bana. Siku ile utaniambia, halo, siku ile utaniambia nani ameua hao watu, ndio nitachukua wewe serious. Lakini wewe kama uko na mpango na unajificha kama mtu ambaye fisi amevaa ngozi ya kondoo, tumekuona kwa 18 kwa gol. Umesikia bwana Rigathi? Wewe ni mwizi sugu, wewe ni jambazi sugu, na juzi koti imesema urudishe milioni 200. Wewe unaweza kuwa naibu wa rais ya nchi gani wewe? Wewe mwizi sugu kama unaweza kuwa rais ya Kenya, naibu wa rais ya Kenya. Mimi nataka kusema hivi, nchi yetu inahitaji heshima. Nchi lazima iheshimiwe. Hatuwezi kuongozwa na watu kama Rigathi Gachagua, watu ambao wamepora nchi hii vile tuko sasa hivi. Kesho akichaguliwa na koti iseme afungwe miaka 30 kwa wizi, tutakuwa na naibu wa rais hapa Kenya? Tutakuwa na rais hapa Kenya? Mimi nataka kusema hawa jamaa wawache vitisho. Sisi sio watu wa kutishwa, sisi ni chuma kali, sisi ni watu wa ODM tangu zamani, mnatujua. Usituletee ujinga bana. Sasa nataka kuchukua nafasi hii sasa kukaribisha naibu wa ukweli. Unajua kuna naibu wa rais na kuna aibu wa rais. Rigathi Gachagua ni aibu wa rais. Mama subiri, nitakuita. Hapana bana, hapana. Nitakuita baada ya baba. Bana. Kuna aibu wa rais na kuna naibu wa. Sasa nataka kualika naibu wa rais wa Jamhuri wa Kenya, Mama Martha Wangari Karua yuko hapa.